Mada ya leo ni nguvu za maombi ama mamlaka ya muumini, mamlaka ya mtu anayeamini. Wakati mtu alikuwa wa dunia hana nguvu kwa shetani. Nani ameona mtu amepagawa hapa? Umeona mtu ako na mapepo? Hamjaona mtu ako na mapepo? Nani ameona mwenda wazimu? Mwenda wazimu. Nani ameona mtu wa kifafa?
Tumeona.
Siku hizi tunaita hatujui tofauti ya mwenda wazimu na kifafa, lakini yote ni kupaga.
Kupagawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mfano ya mtu mwenye ako kwa hiyo hali au kifungo fulani. Huyo mtu kuna mambo hawezi kufanya, si kweli?
Ni kweli.
Lakini wakati mtu anamkiri Kristo, kuna mambo yanabadilika ambayo hayaonekani. Kuna nguvu fulani mtu anapewa, kuna nguvu fulani mtu anapewa, na ni vizuri mtu ajue hizo nguvu. Usipojitambua uwezo wako huwezi kufanya. Si kama watoto wetu ambao wako na talented, eh?
Amen.
Lazima apelekwe shule a practice ile talent yake, si kweli? Mwimbaji hawezi anza kuimba tu, lazima akuwe trained, si ndio?
Amen.
Vivyo hivyo sisi, unapomkiri Kristo, kuna nguvu na uwezo na mamlaka fulani unapewa, lakini lazima upitishiwe mafundisho fulani.
Amen.
Kuna watu ambao wanasema mimi nimeokoka, sitaki kwenda kanisani tena, nimetosheka. Huo ni uongo wa yule mwovu. Lazima uwe trained. Hata askari na jeshi anaenda training ya miezi 9 hadi miezi 12 kujifunza sheria ya nchi na kutumia silaha na namna ya kuvaa, namna ya kuwa na discipline. Lakini hata baada ya hapo ndio apande zile rank, lazima atapelekwa training after training.
Training.
Na kuna training ingine inaitwa refresher ya kujikumbusha. Kwa hivyo huyo Mkristo ambaye anasema mimi nimeokoka, sihitaji kanisa, hiyo ni imani potofu. Ushirika ni jambo muhimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo kama vidole vyangu hivi. Kuna huyu, ni mdogo lakini kuna jambo anaweza kufanya yenye huyu hawezi kufanya. Si kweli?
Yeah.
Unaweza weka pete kwa hii?
Ah.
Hawezi, watasema wewe mtu ako na ujanja fulani, si ndio?
Mm.
Hii inaweza kushika glasi peke yake.
Hapana.
Sasa huyu mrefu akisema kwa sababu ni mrefu atafanya kazi, inawezekana?
Hapana.
Kitabu cha Joshua kuna mfalme fulani Mkanaani alikuwa anateka nyara, alipigana akashinda mataifa 30. Lakini huyu Mkanaani, huyu mfalme, la kushangaza anaitwa Ramoth. La kushangaza hakuwa anawaua, anakushika anakukata. Unaona hii kidole hii? Unaona hii?
Ndio.
Anakata hii na hii kidole kubwa hii, na anakuacha. Akishakata hivyo anajua hawezi shika upanga. Si kweli?
Ni kweli.
Vivyo hivyo sisi wa Kristo, ukisema mimi natosha, umeisha tayari. Kwa hivyo leo ni vizuri tujifundishe nguvu ya maombi na nini, mamlaka ya mwenye imani, muumini. Na hakuna muumini mmoja. Kwa pale mwanzo Kristo hakuchukua apostoli mmoja, mwanafunzi mmoja, alichukua wangapi? 12.
12.
Na mnajua Israeli iko na kabila ngapi? Kwa hivyo amewakilisha kila kabila.
Kabila.
Kila kabila. Hakuna hata kabila moja ameacha nje. Kwa hivyo hata sisi leo tuko hapa Tabernacle kama wawakilishi. Unaweza kuwa ni mwanafunzi, unawakilisha shule yenu. Unaweza kuwa ni mama wa sokoni, unawakilisha mama wa soko.
Soko.
Lakini wewe ukisema mimi nitafundishwa Tabernacle na ninyamaze, utakuwa unatesa watu kule. Ni sharti ukitoka hapa unakuwa na ushirika na wao, ama unakuwa barua ya kueleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mahali unaenda, hakikisha kuna ushirika fulani kwa rafiki zako, kwa watu wa familia yako. Imani ni kitu ambacho ni kama chakula, ni kama mtoto. Usipomlisha atadhoofika. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya, ningependa tujifundishe kutoka kitabu cha Mathayo 7:7.
Kuhusu maombi. Nataka kwanza tuanze na mstari, tuanze na Mwanzo. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Msihukumu msije mkahukumiwa na nyinyi. Msifanye nini?
Usihukumu.
Msihukumu. Wewe Mkristo wa leo usihukumu. Ukiona mtu amelewa pale chakari, kuna uwezekano mkubwa ukamhukumu. Kwa mimi ni mtakatifu, yeye ni mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Si kazi yako. Bwana asifiwe. Muonyeshe upendo. The opposite ya kuhukumu ni kuonyesha upendo. Sawa sawa? Huyu mtu amelewa, kuna uwezekano hajakula siku 5, siku 4. Tunaweza kumkosa. Ah, niko na 30 bob. Wacha kamnunulie lunch. Si ni kweli? Usimhubirie, fanya nini?
Mhurumie.
Muonyeshe upendo. Tumeelewana hapo?
Amen.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimi.
Ndio.
Nikikuhukumu hivi leo, can you imagine nimehukumu wewe, nimehukumu wewe, inajazwa tu kwa mfuko yangu kama mawe. Ile siku ya mwisho hiyo hiyo ndio nitape.
Utapewa.
Kwa hivyo ni heri niwaonyeshe rehema, msamaha, niwasaidie, usaidie wenzako, ili hata wewe siku ile ya mwisho utasamehe.
Utasamehewa.
It is tit for tat. Kile unafanyia mwenzako utafanyiwa. Uhusiano wetu mwingi siku hizi ya Wakristo imefungika kwa sababu hatujaelewa Ukristo ni nini. Ukristo uko sehemu mbili. Wakati mnasema nampenda Yesu, kuna upande mmoja wa kuacha dhambi, running away from sin. Si ni kweli?
Amen.
Nilikuwa mwasherati
Unawacha.
nilikuwa mlevi nimewacha, nilikuwa msengenyaji nimewacha.
Amen.
Hiyo ni Ukristo pande moja, lakini si yote. Ukibaki na hiyo peke yake utakuwa mtu wa dini. Tunaelewana?
Amen.
Kuna hii sehemu ingine ya roho ambayo sasa si ya kutoroka, kuhepa haya. Baada ya kuhepa haya, kuna hii sehemu ingine ya upendo. Kwa hivyo kuna sehemu ya kutofanya dhambi, kukimbia kutokana na dhambi, na kuna sehemu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mpende mwenzako, msamehe mwenzako, kutenda yaliyo mema.
Mema.
Usipokuwa mtu wa kutenda haya mema pande hii, hutawahi kumuona Roho wa Mungu, hutawahi kuwa na uhusiano na yeye. Hata uombe namna gani, utaonekana umepona leo, baada ya wiki moja shetani anarudi, kwa sababu hakuna upendo ndani yako.
Anarudi.
Kwa hivyo kuna upande wa sheria na kuna upande wa neema. Huu upande wa neema ni wa matendo, huu upande mwingine ni wa kutotenda yale maovu ya zamani, ule mtu wako wa kale afe. Na ile mtu wako wa kale akifa wa dhambi, huyu mtu mpya lazima akue. Akue namna gani? Anafaa akue kwa kila hali, iwe wakati wa shida, iwe wakati wa raha, wewe unafaa kutenda mema.
Mema.
Hii ndio Kristo alifanya. Aliwaombea wale wa Samaria, aliwaponya, walimtusi kabisa. Mpaka wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, siuite moto kutoka mbinguni kule hii watu. Akasema, hapana, sijatuma kufanya hiyo
Kasi.
Mimi na wewe leo tukijiita Wakristo, lazima kwanza tu deal na hasira. Hasira yetu inafaa kuwa managed, kwa sababu tuko kwa hii mwili hawezi kutoroka na hasira, si kweli?
Amen.
Lazima utakasirika, lakini lazima umanage hasira yako, lazima ujifunze kusamehe.
Yako.
Baada ya kuacha dhambi zote, bado ni safari imeanza. Ndio uenende kwa nuru, upatane na Yesu, mkutane, mtembee pamoja. Kuna watu wako na hasira, wakitembea na Yesu wanaweza kupiga hata Yesu kofi bila kujua, kwa sababu ya hasira, na hawezi kutembea na watu kama hao. Kwa hivyo, kwa kutenda mema, tukiendelea hapa, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako wenyewe hauiangalii?
Hapa anauliza, mbona uko mharaka kuona makosa ya mwingine na huoni yako?
Wengine.
Ni rahisi sana kuona makosa ya mwingine ikiwa tunatumia haya macho, kwa sababu sote tuko na macho, si ndio? Lakini ukiona, ukitaka kukua kiimani, ukiona mwenzako amefanya kitu, kabla hujahukumu, rudi kwako. Na mimi tunaelewana? Na mimi how better am I? Kabla sijamhukumu. Wakenya wengi wanasema viongozi wetu ni wezi, si ni kweli? Lakini hao viongozi wametoka wapi? Si ni hawa hawa Wakenya ama wametoka Tanzania? Bwana asifiwe.
Amen.
MCA, MP, senator, wote hawa governors walitolewa nchi nyingine? Ni hawa hawa walikuwa wazuri kama mimi na wewe, lakini wakati walifika pale vitabu vikabadilishwa.
Badilika.
Kwa hivyo mimi na wewe tunaweza kusema mimi ni mzuri, huyu kiongozi ni mbaya, lakini kumbe ni nafasi ya ile nafasi ya kufanya mabaya ndio hujaipata. Kwa hivyo wakati unasikia mwenzako amefanyika hivi, jiulize, huyu kiongozi anaongea ubaya hivi, ningekuwa kwa ile kiti yake ningefanya nini?
Nafanya nini?
Umeelewa? Hujamhukumu, ili wakati wako ukifika utafanya yale ambayo anafanya. Wakati mmoja kulikuwa na kesi ya mume ameshika mke wake wa ndoa. So nikiwa na handle ile kesi, nikajiuliza, Brother Bukko, na wewe ukishika mke wako, umeona hiyo?
Nchi.
Huyu ameshikia bibi yake kisu, ni vile alikosa tu nafasi ya kumuua. Mimi nikajiuliza, ikiwa mimi ni huyu mwanamume ningefanya nini?
Kajiuliza.
Na nikafikiria kwa mawazo, meditation, mpaka nikajishinda mimi mwenyewe. Nikasema, ingawaje sifikirii kitu kama hicho, lakini ikifika najua hata mke wangu ni mwanadamu.
Wanadamu.
Kwa hivyo ikifanyika, sisemi itafanyika, ikifanyika sita misbehave. Tunaelewana?
Amen.
Mkristo ni kiongozi. Mkristo ni mtu ambaye ametangulia wengine. Wakristo wanaitwa elders. Ndio maana kule mbinguni kuna elders wangapi?
12, 24.
24 wamemzunguka kiti cha enzi.
Kiti cha enzi.
Hao ni waumini walioinuliwa na Bwana. Kwa hivyo mimi na wewe lazima haya ya kidunia yote tuyawaze. If we are to be mature, lazima tuwaze kama watu wa dunia na uungu uwe ndani yetu. Lakini ukisema hapana, ni dhambi, sifikiri hiyo, utakuwa mtoto milele. Tunapea mfano, hawa watoto wetu wakikua, hata simu tunawapimia, si ni kweli? Kwa nini? Hatutaki waone ya dunia, si ni kweli? Na wewe mtu mzima, kuna mtu atakuzuilia kuona chochote?
Ukweli.
Lakini kwa sababu you are mature, umekomaa, unajua hii ni mzuri, hii ni mbaya.
Mbaya.
Sasa kuna Mkristo ukimuuliza swali, wacha hiyo ni dhambi, hataki kufikiria huyo mtu ni mtoto. Wakati kitampata atamkana Yesu. Tunaelewana?
Amen.
Tunapea mfano wa Yesu Kristo. Kuna uwezekano mkubwa Yusufu aliaga mapema kabla Yesu hajaenda mbinguni. Nataka uwaze hapo. Mwana wa Mungu yetu baba yake alikufa mapema. Wale watu wangesema ni ule wakati. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati Yesu alikuwa anateswa, alimwambia Yohana, mlinde mama yako. Na alimkabidhi mama yake kwa nani? Kwa Yohana.
Yohana.
Maanisha baba yake, mama yake alikuwa anamfuata Yesu kwa sababu ndio firstborn. Baba yake was not in the picture. Ingekuwa unaambiwa ni mwana wa Mungu na your relative ameaga mapema, ina make sense? Utamkana Mungu, si ndio? Especially most of us. Lakini a mature Christian anajua msimu, anajua kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kulia, lakini imani inabaki pale pale.
Kulia.
Kwa hivyo mimi naomba leo, kila hali ambayo unapitia usitoroke, ichunguze upande huu na upande huu kabla hujaenda kwa maombi. Tumeelewana?
Amen.
Kabla hujaenda kwa maombi, Mungu hafanyi kazi peke yake.
Iwe peke yake, kaa chini peke yako, meditate, fikiria kwa undani. Mwanzo hii kitu ilikuwa wapi? Ilikuwa hapa na hapa na hapa, na imenifikisha wapi? Niko hapa. Ukristo wangu unaingilia wapi? Okay, kama singekuwa Mkristo ningefanya namna gani? Tunaelewana hiyo? Hii shida hii imeanzia wapi? Ni shida ilianza na mume wangu ama ni mimi? Ukishajua the mwanzo wa hiyo chimbuko la hiyo shida, ehe, ingekuwa mtu wa dunia ingekuwa hivi. Ah, sasa mimi si wa dunia, nitafanya ni ili mwisho wa siku kutakuwa tofauti ya Bukko aliyeokoka na Bukko ambaye hajaokoka.
Hajaokoka.
Usipofikiria hivyo, utaombewa hapa, utapewa neno la unabii, ukienda utarudi kwa yale matope. Unataka Roho wa Mungu afanye kazi peke yake, hawezi fanya kazi peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa biashara zetu, kazini kwetu, kwa ndoa yetu, mahusiano yetu yote, lazima tuwe watu wa kuwaza. Lazima tuwe watu wa kufikiria kabla hatujakabidhi hili jambo kwa mfalme wa wafalme. Tumeelewana? Kuna watu siku hizi wamepotea kwa sababu gani? Anakuja hapa na koleo, anaombewa, anataka mke wake ama mume wake arogwe, ni kama arogwe akuwe mtu mzuri saa hiyo saa hiyo, bila yeye kujihusisha. Mungu hawezi fanya kazi. Kwa hivyo hawa watu atakuwa taba na kuelewa, ataombewa, akienda nyumbani ni vita, ataenda kanisa ingine, atazunguka hivyo mpaka mwisho ataingia kwa waganga, wala kuliwa pesa tu, mpaka mwisho atamkana anasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Yetu kwa nini Mungu ametupea akili? Si tuitumie, si ndio? Mchanganyiko, confusion ambayo kanisa leo mpaka watu wanaenda kuabudu mwanadamu, mpaka watu wanaenda kuabudu manabii, ni kwa sababu ya kukosa kutumia hapa. Bwana asifiwe. Hii ni zawadi ya kwanza, the first gift of God ni maisha, life. And the second one ni hii, inafaa itumiwe. Kesho nikuje niwaambie ati Mungu ati dunia inaisha kesho, haufai kuamini hiyo, kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe hajui siku. Lakini tukikosa kutumia hii, ndugu zangu, imani yetu itakuwa potofu. Kuwa Mkristo unawekwa huru. Umeisikia watu wa deliverance wanasema be free, si ndio? Umeisikia hiyo? Kuwa huru. It means you are free from all sheria, vifungo yote. Now sasa unafaa kufanya yaliyo mema. Uko huru kufanya yaliyo mema, fanya hayo. Lakini asikuje mtu aanze kuambia usikule hii, siku ya kuabudu ni hii peke yake, vaa namna hii. Hapana, hiyo ni kifungo na kurudisha kwa agano la kale. Mtu asikuja kuambia ati mimi ndio nabii peke yake. Hapana. Eliya alifanya makosa kama hayo akiwa kwa ile, ukisoma pale First Kings verse 18, baada ya ku First Kings chapter 8, baada ya kuwa kule kwa ule mlima, moto ukashuka kutoka mbinguni. Yule malkia Yezebeli alikuwa na muinda, akatoroka akaingia kwa pango, akamwambia Mungu, Bwana ameua watumishi wako wote, nimebaki peke yako. Mungu akamkemea akamwambia, huko peke yako, kuna wengine 700. Hata tukue namna gani, hata tukue wakubwa, tumee mbawa, ni makosa kwangu ama kwako kusema ati mimi ndio mteule wa Mungu peke yangu. Tuliotumwa tuko wengi. Bwana asifiwe. Tuliotumwa tuko walio wa Kristo wa kweli wako wengi, waliopakwa mafuta wako. Ni sharti tushikane pamoja kwa ushirika. Ikiwa imani yetu ni kukua, ikiwa tukienda kupiga magoti Mungu anasikia, lazima tukue pamoja. Ni kweli wakora wako watakuja. Ningependa usome kitabu cha Yeremia mlango wa 23. Soma all that chapter. Akiwakemea watumishi wake Wanakula kondoo, wana take advantage, wanatoa unabii wa kuambia watu kuna mambo mazuri Mungu anawafanyia, yetu wao wako kwa dhambi. Ikiwa mtajisomea baadaye hiyo mlango ni refu, lakini muone akikemea watumishi na manabii. Anaambia nyinyi manabii, watu wanafanya dhambi, wanafanya maovu, yetu nyinyi mnakuja kupeana unabii, Mungu atawabariki, Mungu atawaongoza, instead ya kuwakemea. Naye Bwana anasema ikiwa mtu muovu ataacha uovu wake, mimi sitamharibu mtu kama huyo. Ikiwa mtu mzuri atafanya maovu, mtu kama huyo hakika ataangamia. Kwa hivyo ameacha mlango wazi kwa kila mmoja. Lakini sisi kama viongozi, sisi kama tuliotumwa, lazima tukue makini sana. Tufanye kazi na yule ambaye amejitoa, na wakati ameonyesha nia tofauti, hatutahama naye, tutasonga mbele, maana kiongozi wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda pamoja. Ikifika mahali Brother Bukko ameanza kuleta mambo mengine, Mungu ataleta replacement.
Amen.
Si kweli?
Ni kweli.
Kanisa ya kiroho haikuangi mpya. Ni ile Yesu Kristo ya siku zile. Kwa hivyo iko miaka 2000 plus.
Mbili mia.
Sawa sawa. Kanisa ya kiroho haianzangi hapa, iko kwa roho tayari. Wewe kukuja hapa tayari kwa roho ulikuwa. Kwa hivyo ukiamka asubuhi kuna malaika anajua na kuescort mpaka ufike tabernacle. Kwa hivyo tukumbuke hapa tukiendelea, au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza. Unasikia Biblia inasema nini? Mnafiki, hypocrite. Na the hypocrites wa zamani walikuwa ni wale Wafarisayo. Wanavaa, wanatembea polepole, waonekane wakiitwa mtumishi, inakuwa anajipiga kifua aonekane, anapiga magoti na kuomba kwa town kule kwa streets, aonekane mtakatifu.
Takatifu.
Wanapaka jivu kwa uso yao, waonekane wamefunga sana. Sema anafunga, mbona vile ame. Ndio maana siku hizi tunaona watumishi wa Mungu anaenda kufunga siku 40, alafu ako TikTok anawekea watu wako mlima, anaambia nawaombea, tumeni hii pesa. Upotovu. Kristo mambo ya kuomba alikuwa anafanya na wanafunzi wake kwa siri. Ukifanya maombi yao kwa siri, we will see it in public.
Amen.
Bwana asifiwe. Fanya kwa siri, tutaona in public. Tutaona mazao yake. Lakini sio wewe utuambie oneni ninafanya hii. Hata jihusishe na mtu kama huyo. Wewe tukue makini kwa kufunga kwetu, kwa kutoa kwetu. Ndio maana hata hapa kanisani the challenge tumekuwa nayo hapa kama tabernacle pale mwanzo, tangu pale mwanzo viongozi wanajua, kama Fidelis hapa anajua, kwa mambo ya kutoa inakuwa kwa siri, sababu ni wewe na Mungu wako, si kweli? Na mimi nikisema natoa malimbuko, si lazima wewe ujue. Yule roho anajua, maana yuko hapa. Lakini inafika mahali unakuta kuna mtu anapotea huku, anataka kutuvuruta huku, anataka kutuvuruta huku. Hapa hatutafananishwa na kanisa lingine, kwa sababu roho ananena, ni roho anatuongoza. Hapa tutakuja kuulizana maoni hapa kuwa mnaonaje? Hapana, hii si chama ya siasa ya kupiga kura, hatujafikia huko. Bwana asifiwe. Hatujafikia hapo. Kuna kanisa wanafanya hivyo, lakini neema yao. Kama ni ministry ya teaching ministry wanaruhusiwa. Sawa sawa. Juzi tunapea mfano, tulikuwa na discuss jana na mtumishi fulani kule Eldoret, akaniambia kuna insurance ya watu ya afya, lakini najua wewe utaruhusiwa na Mungu. Sisi tunataka kukata insurance ya familia yetu. Nikamwambia ni ukweli. Akaniambia hebu nielezee. Nikamwambia kwa sababu wewe uliweza kupewa, umepewa gift ya deliverance. Sawa sawa? Gift ya Akikuja kuwa na pepo, atamkemea yule pepo, atamtoa. Lakini mimi kama Bukko nimepewa the gift of faith. Hii gift of faith, ile deliverance tofauti. Kuna imani unapokea ukiwa Mkristo na kuna imani nyingine yako na wengine ya utumishi. Hii imani sasa, nikienda niseme nakata insurance na tusi imani. Tumeelewana?
Ni kweli.
Lakini wewe ambao hujapewa imani uko huru.
Kukata.
Tumeelewana?
Amen.
Kwa hivyo ukiwa unasema nataka kuishi kama Brother Bukko, utakuwa unakosea. Kwa sababu uko tofauti, you are original. Mimi am original. Nikisema nitaishi kama Paulo, nitakuwa nakosea.
Nakosea.
Kwa sababu kuna vile Roho ametupackage. Kwa hivyo wakati unaenda kumwomba Mungu, usikuwe na ati maombi ulifundishwa kuomba ukiwa mdogo. Jifunze kuomba kivyako. Jifunze kuomba kwa machozi. Kivyako kwa baba yako. Fanya uhusiano mpya. Fanya uhusiano mpya wewe na Mungu. Na ukishafanya uhusiano mpya utamjua vizuri. Na tukiendelea hapa, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao na kuwageukia na kuwararua. Nataka kuelezea hili jambo. Kuna watu wameombewa hapa in the past na hata pande zingine, alafu baadaye tunasikia huyu mtu ile hali imekuwa mbaya zaidi. Kwa nini? Ndio maana nawaambia lazima uwaze before ukuje mbele za Mungu. Ukiitwa State House leo kwa His Excellency William Samoei Ruto, utaenda tu haraka haraka venye umevaa hivyo? Priska, utaenda tu hivyo State House? Utajitayarisha, si ndio? Hata kwa akili yako unasema akiniuliza hii, najua ataniuliza hii, nitamjibu hii. Hata salamu utamsalamia, tunasalamiana hivi kwa maombi, lazima the same thing. Sasa hapa tumekuwa na watu wamekuja na mahitaji tofauti tofauti, lakini wao kwa kukosa kujua kwa nini Mungu anaponya watu hapa. Haponyi watu hapa ili tabernacle ijulikane. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatoi mapepo hapa ili kuwe na sarakasi. Ako na agenda. Ako na nini?
Agenda.
Agenda. Agenda ni kuokoa roho yako.
Amen.
Salvation of your soul.
Amen.
Tumeelewana? Sasa hapa msiwape mbwa. Anaongea kuhusu mbwa na nguruwe. Nyakati zile, siku hizi kuna mbwa anawekwa ndani ya nyumba. Sijui anaitwa mbwa ama ni kitu kingine. Nyakati zile mbwa anakaa wapi?
Nje.
Nje. Ni mnyama mchafu. Nguruwe mpaka leo hakuna nguruwe ambaye anakaa kwa nyumba ama wapo?
Hakuna.
Wanakaa wapi? Nje. Si kwa uwepo wa Bwana. Kuna watu wapumbavu. Kuna watu wenye kiburi, hawawezi kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Wa Mungu.
Hao ndio nguruwe na mbwa. Mtu kama huyo, wewe kama mtumishi utaombea kila mtu, lakini mtu kama huyo utamwombea atapona. Na hii kwa sababu ni nguruwe atafanya nini? Atarudi kwa matope.
Atarudi kwa matope.
Kwa sababu ni mbwa atarudi matapishi.
Matapishi.
Ataenda huko, utasikia tu amepona, ametolewa mapepo, ako huru, ataanza kumtusi Yesu. Atamtusi Yesu mpaka ile siku shetani atakuwa anaomba ruhusa. Akianza kumtusi tu Yesu, shetani atakuwa anaenda mbele za Mungu, anaomba ruhusa ampate huyo mtu. Mungu atakataa, atakataa, itafika wakati Atakubali.
Atakubali.
Hali yake itakuwa mbaya kuliko ile pale mwanzo. Hiyo ndio napata leo, tunasikia watu wanasema hii kanisa si ya Mungu. Na alipona hapa. Hapingi alipo. It is so funny because unaenda Eldoret nakuta mtoto alikuwa na kifafa. Amepona, alikuwa amepona 2 years ago. Wakati alipona tu, mama alihama nyumba. Akaenda kwingine. Akaenda kufanya mambo ambayo si ya kiungu. Akarudi ile tabia yake ya zamani. After 2 years, sasa kifafa si ile, ni hii mpaka anatoa mapovu. Nikaambiwa juzi amekuja last week, Wamemwombea hakuna chochote. Mama hataki kukuja, anapeana mtoto kwa watu wengi, anaona aibu. Tutasema Yesu haponyi watu?
Anaponya.
Tutasema Yesu, tunaweza kumchezea Yesu kama tunachezea sisi kwa sisi? Hatuwezi.
Hatuwezi.
Yeye anaangalia moyo. Samueli wa kwanza mstari wa 16, mlango wa 16 mstari wa 6. Alimwambia Samueli, wewe unamwangalia Eliabu acha na kifua. Nyinyi wanadamu mnaangalia nje, mimi Mungu naangalia nini?
Ndani.
Ndani ya moyo. Hatuwezi kumdanganya. It will only be a matter of time. Ni vile ni mpole, anatupea time. Mungu si kama mwanadamu, anakupea time. Unaweza kuwa ni mwizi, anakupea kipawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakupea nini? Kipawa. Umtumikie akiwa na matarajio, utawacha ile tabia. Mungu si kama mwanadamu. Ataona mtu ambaye amezaliwa, amelelewa kanisani, atampea kipawa. Lakini yule mwovu atampea nini? Kipawa. Lakini sisi hatuwezi kuwa wajanja tukamtwist Mungu. It is impossible.
Amen.
Kwa hivyo leo, what is affecting us? Vile ambayo tuna handle each other. Tunatusiana, hatusameheani, tunaongeleshana lugha mbaya mbaya, tunasengenyana kwa ubaya. Hivyo hivyo sisi wa Kristo tunamfanyia Mungu. Kwa hivyo leo utapewa neno la unabii kuwa next year saa kama hii utakuwa na hii. Lakini wewe leo ukitoka hapa unaenda unafanya maovu. Kama kitabu cha Yeremia anasema nini? Mtu mzuri akifanya maovu hakika ataangamia. Wewe mwenyewe unamsaidia shetani kuvunja lile neno la Mungu kwa maisha yako. Kwa hivyo ndugu wapendwa, dada wapendwa, tuangalie matendo yetu. Matendo yetu.
Yes.
Kuomba tuko sawa, tunajua kuomba sana. Kufunga tuko sawa. Kumshukuru Mungu tuko sawa. Lakini matendo yetu yaambatane. Mwanajeshi hata apelekwe training namna gani? Zile training ni za kumwambia ujue mkubwa wako ni huyu, mdogo wako ni huyu. Si kweli?
Ni kweli.
Hiyo yote ni kumkumbusha. Iwe wakati wa hatari ama wakati wa nini. Ukiona huyu lazima ufreeze na upige salute. Anakumbushwa kila wakati. Na hiyo training hajilipii yeye, serikali inamlipia.
Namlipia.
Sisi wa Kristo lazima tukuwe na hiyo kwa matendo. Kwa hivyo ikiwa tunaomba, tunafanya hii yote, alafu tunatoka, unamdharau mwenzako, una cancel ile maombi. Tumeelewana? Kwa hivyo leo tukienda kujifunza kuhusu maombi, kuna kiwango kingine hapa tunataka tuache, ndio itakuwa mahubiri ya the main message. Ni vizuri tukumbushane. Ni sawa sawa?
Amen.
Ni vizuri tutiane moyo. Ni vizuri tuingiane pamoja. Kwa sababu marafiki, nimekuja kuona kwa kanisa kuwa marafiki ni jambo gumu kuliko kule nje. Wale ambao si wa Kristo ni rahisi kukua. Tangu niokoke, sidhani kama nimekuwa na rafiki rafiki. Ndio nakuja kuelewa ugumu ya kuwa Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule nje kwa walevi wako na urafiki wa kweli. Rafiki ya kweli?
Kwa kweli.
Bibi anajua bwana yangu kama hayuko hapa ako na fulani na ako na yeye watapigana lakini watabaki.
Ya ukweli.
Ulevi ni kitu kibaya, lakini tujifunze kuwa rafiki. Sisi wa Kristo, ukishuku tu alinisengenya kwa fulani, umekata uhusiano, hata hujadhibiti
Ya kuthibitisha.
na hata kama amekusengenya. Kuwa rafiki lazima ukue. Nimemaanisha sijakuwa rafiki ya malaika, lakini huyu ni rafiki ya.
Amen.
Tusipojifunza kuwa marafiki, basi huyu rafiki wa mbinguni hatutamweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo atakutokezea, kesho atanyamaza.
Amen.
Wakati amenyamaza, imani yako inashuka. Ikishuka, ile ambayo itakuweka ni wewe, mapenzi yako, upendo wako kwake. Kuwa ingawaje Mungu amenyamaza, najua bado ananiwazia mazuri.
Mazuri.
Upendo wako kwake.
Lakini usipojifunza kuwa na marafiki hapa duniani, utampenda mtu ambaye humuoni?
Hapana.
Sasa hapo lazima tujifundishe hii sehemu ya pili ya Ukristo. Kwa dhambi tumetoka, utu wetu wa kale tumeuvua, tumevaa utu upya. Lazima iambatane na matendo. Tumeelewana?
Amen.
Asubuhi jana nilikuwa namwambia Bwana anipee neno la leo la kuhubiri, na akanipea maono ambayo yalinitia moyo sana kuhusu mamlaka ambayo ametupea.
Amen.
Lakini nimekuja kutambua kuwa sio shetani anampiga Mungu vita, ni sisi tumekosa kujielewa. Kwa hivyo singependa kuendelea, ningependa kuchukua fursa hii. Salamu.